Tutafakari pia mapinduzi ya Afrika. AU inasemaje? Katika miaka ya hivi karibuni, Sahel imekuwa epicenter ya mapinduzi ya kijeshi. Mali, Burkina Faso, Niger. AU mara nyingi hutoa tamko, inalaani mapinduzi, inasimamisha nchi wanachama, inataka kurejesha kwa utawala wa kiraia. Lakini je, ina nguvu ya kulazimisha? Au kwa mfano, je, AU inaweza kutuma jeshi lake kuondoa junta? Je, ina mamlaka kiuchumi ya kuiadhibu nchi kama za EU au Marekani kwa matukio yao ndani ya Afrika? In reality, nguvu za AU ni za kisiasa zaidi kuliko za kijeshi au kiuchumi. Ni kweli AU imehusika katika operesheni kadhaa za kulinda amani. Mfano mkubwa ni AMISOM nchini Somalia, ambayo baadaye ilibadilika kuwa ATMIS. Lakini ukweli ni huu, mara nyingi operesheni hizi hutegemea ufadhili wa nje, hasa EU na UN.